Zoezi la kumsaka jaji mkuu limekamilika leo, Bi Alice Yano akijitokeza mbele ya jopo la tume ya huduma za mahakama JSC. Yano mwenye tajriba ya miaka 25 alionekana kukanganyikiwa kujibu baadhi ya maswali ya makamishna wa JSC.
Akijitokeza mbele ya jopo la tume ya huduma ya mahakama ama JSC kama mhojiwa wa mwisho wa wadhifa wa jaji mkuu, wakili Alice Jepkoech Yano alisema yuko na uwezo wa kuiongoza idara ya mahakama iwapo atateuliwa.
What are these qualifications? Let's start from there.
If you, yes, that is for me. For me, it's 15 years in legal practice.
No.
And I have 25 years more than.
No, that.
Yano hata hivyo alionekana kulemewa kujibu maswali ya makamishna na hata kutaka swali kurudiwa kwa mara ya pili. Yano alifeli kueleza wala kujua mikakati ya idara ya mahakama.
As Chief Justice, what are you going to do to enhance what it does?
The issue of strengthening the ombudsman, the best that can be done first is evaluation, because I really don't know how it handles these matters. But from the public there, really, we've not had so many complaints about it. So I don't know how it's being handled now, but to me, strengthening will mean maybe in terms of human resource.
Counsel, if you don't know what it does, then you really can't know how to enhance it.
I know, sorry, my lady, I know what it does.
Katika suala la kusuluhisha kuapishwa kwa majaji 41, Yano alifanya utani kwamba atawasiliana na mama wa taifa Margaret Kenyatta ili kujua hisia za rais ndipo watatue suala hilo.
Tell us how you intend, if you are appointed as Chief Justice, to resolve that particular issue.
I'll take an easier step. My easy step will be this. Directly opposite me sits the Attorney General of this good country of ours. I'll start caucusing with the Attorney General. First and foremost, I start from here.
Zoezi hilo la usajili wa jaji mkuu likikamilika leo, mwenyekiti wa jopo la tume hiyo ya huduma za mahakama JSC amesema zoezi la kumtambua atakayekuwa jaji mkuu na usaili wa jaji wa mahakama ya upeo utaendelea baada ya kesi za kupinga zoezi hilo kuamuliwa. Grace Josephine, Runinga ya TV47.